Hii ni hadithi ya kweli ama simulizi ya kweli ya maisha uhalisia wa mtu yaliyomkuta katika maisha yake, na simulizi hii inapitia kwa MC Nsena ambaye yeye ni mojawapo kati ya washereheshaji maarufu sana Tanzania. Simulizi inaanza kama ifuatavyo. Msimulizi wako ni mimi Rinyo wa Rinyo Simulizi TV. Hello, vipi kaka Nsena? Nina imani wewe u mzima. Najua wewe ni mtu ambaye uko busy sana. Hongera kwa kuwa mshereheshaji mzuri. Sijui kama utakuwa unanikumbuka. Tuliwahi kukutana ukumbini nikaomba kupiga picha na wewe. Nilikuwa mimi pamoja na mkaka mmoja amevaa kaunda suti ya dark blue. Naomba nikusimulie mkasa wangu ambao umenifanya sina imani tena na mwanaume yeyote. Imenipelekea kuadapti mtoto mmoja wa kike na kumfanya awe mtoto wangu. Sihitaji kuzaa. Sihitaji mahusiano, hata mwanaume aniambie nini, sihitaji mahusiano yeyote. Kwetu tumezaliwa wawili tu, mimi na kaka yangu. Dada anaendelea kufunguka, anasema mimi ndiye mkubwa, alafu anafuata kaka yangu. Wazazi wetu walikuwa ni wafanyabiashara, walikuwa wanapendana sana. Siku zote nilikuwa na ndoto ya kupata mwanaume atakayenipenda kama baba alivyompenda mama yangu. Bahati mbaya baba yangu alifariki akatuacha na mama, tuliumia sana. Wakati huo ikanibidi nijifunze kuanza kusimamia biashara za baba. Kaka yangu alikuwa anapenda kuniambia mimi ni kichwa sana kwenye biashara, anatamani japo wazazi ndio walimwambia yeye asimamie biashara. Aliniomba mimi ndio nisimamie biashara alafu yeye aajiriwe. Kusema ukweli, kaka yangu alikuwa mtu wa bata sana. Kwa hiyo akaniambia ni mwajiri alafu tuhakikishe tunasimamia biashara za baba vizuri. Kiukweli kaka alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana, ila kuanzia Ijumaa humpati kazini, yuko bata batani. Utaona tu ametuma picha, mara yuko airport Arusha, mara yuko Nairobi, mara Zanzibar. Lakini nilichompenda zaidi, Jumatatu asubuhi lazima afike kazini, japo kwa kuyumbayumba hivyo, lakini alikuwa anapiga kazi vibaya mno. Dada anaendelea anasema, haikupita muda wa miezi 6 mama yangu pia alifariki. Lilikuwa pigo kubwa sana kwangu pamoja na kaka yangu. Kaka yangu na mama yangu walikuwa marafiki sana. Kaka alilia akakonda, lakini tunamshukuru Mungu alikuja akaizoea hiyo hali. Kadri siku zilivyoendelea tukazoea hali ya kuondokewa na wazazi. Familia yetu sio kwamba ina uwezo mkubwa sana, ila ilikuwa ni familia ina kipato cha kati. Ilibidi niongee na kaka yangu aende akajifunze biashara China ili tupanue wigo zaidi. Kaka akakubali, tena akanieleza kuna rafiki yake ana akili sana ya biashara, sema hana biashara yoyote, yupo tu mtaani. Ametafuta sana kazi akakosa, na ana mwaka mmoja tangu afahamiane naye. Alikutana naye sehemu za kuangalia mpira mara kwa mara. Akaniambia tunaweza kumweka kama mtu wetu wa karibu kwa sababu ana akili kubwa ya biashara. Nilisema haina shida, kozi namwamini sana kaka yangu. Nikamwambia basi aje naye ofisini siku akiwa free. Kweli walikuja ofisini kaka yangu na rafiki yake. Nilipowaona nilifurahi, nikawakaribisha, kisha nikamwelezea jinsi kampuni yetu inavyofanya kazi. Tukamkaribisha atoe maoni yake. Alizungumza mambo mazuri sana kuhusu biashara, vitu vingine ambavyo hata sisi hatukuvijua. Nikasema hapa kaka kapata rafiki mzuri. Tukampangia ratiba za kuwa anakuja kazini. Akasema kwa sasa hana kazi, hivyo atakuwa anakuja kila siku. Tukafurahi maana alionyesha commitment nzuri sana. Alianza kazi vizuri na alionyesha kunijali sana. Kwenye chakula tulienda wote. Mara moja moja akawa anaomba tutoke dina. Mdogo wangu ambaye ni kaka yangu hakuwa mtu wa kupenda mambo hayo. Yeye akawa anasema nyie nendeni tu, mimi hayo mambo ya uzungu uzungu siezi. Ukaribu wetu ulishamiri. Kaka yangu akawa anapenda kunitania, akawa anasema nyie penzi lenu linaendelea kukua kwa kasi. Mimi nikawa nacheka tu. Kiukweli nilijikuta naanza kuvutiwa naye sana. Nakumbuka ilikuwa ni birthday yangu. Sikuwa nimemwambia mimi mwenyewe nilisahau kama ni birthday yangu.
Asubuhi nilivyoingia ofisini, kabla hata ya kikao cha asubuhi, nilishangaa anaingia ofisini huku anaimba nyimbo ya birthday. Alikuja na kiboksi chenye maua ya rozi, akawa ananiimbia huku ananimwagia. Nikamuuliza hiki ni nini? Kabla hajajibu akafungua champagne huku akicheza. Nikiwa katika kushangaa, akanitolea zawadi ya mkufu. Niliupokea huku machozi yakitaka kunilengalenga, maana maisha yangu yote sijawahi kufanyiwa kitu kama hiki. Akanyoosha mikono ishara ya kwamba nimkumbatie. Kusema ukweli, tayari nilishampenda. Mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda mbio. Moyoni nikawa najisemea, kukumbatiwa tena? Da, na zawadi nishapewa. Akanifata, akanikumbatia, maana nilishindwa kupiga hatua. Akaniita jina langu, akaniambia nakupenda sana. Kisha akaondoka. Wakati anatoka, akapishana mlangoni na kaka yangu. Kaka akamzuia kutoka, akamwambia ehe, si nilikwambia mna mahusiano, kwa nini ulikuwa unakataa? Akacheka akaondoka. Lile swala lilinifikirisha sana, nikasema ananipenda au anatania. Muda wa kutoka kazini ukafika, nikatoka na kuelekea kwenye gari niende nyumbani. Nikamkuta nje ananisubiria, akaniambia samahani, tunaweza kuongozana? Nikamuuliza kuongozana tena wapi? Akajibu kama hutojali nifuate. Nikampa funguo za gari, nikamwambia sawa twende. Akaendesha gari hadi moja ya hoteli nzuri, nikakuta kuna sehemu ya private imepambwa vizuri sana. Akasema hapa nimekuandalia kwa ajili yako. Kwa kweli ile sehemu ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ya mara ya kwanza kuandaliwa kitu kama hicho. Wakaja watu wakaniimbia nyimbo ya birthday, wakaleta na keki, nikafurahi sana sana. Ilipofika muda wa kuondoka, akaniambia naomba nikuambie kitu. Akaniambia naomba ufikirie swala la kuoana na mimi, maana nakupenda sana. Baada ya hapo alinichukua akanirudisha nyumbani. Usiku mzima nilimuwaza yeye tu, nikajikuta nampenda mazima. Asubuhi kulivyokucha, ikabidi nimwambie ukweli kaka yangu. Kaka yangu alifurahi sana, akasema hakika huyu ni kijana mstaarabu sana, tangu ninamfahamu na mimi ndio nilimwambia tarehe yako ya kuzaliwa, maana aliniuliza. Sikujua angekufanyia haya yote. Na wabariki, endeleeni na safari yenu ya mapenzi. Tukaendelea kupendana sana. Ukapita mwaka na zaidi. Katika kipindi chote hicho cha mahusiano yetu, ndani ya huo mwaka alikuwa ni mtu wa kusafiri kwenda kijijini kwao. Ilikuwa haipiti wiki mbili hajasafiri. Akawa ananiambia mama yake anaumwa. Kila nikimwambia twende twende wote, akawa anasema mila zao haziruhusu kwenda nyumbani na mwanamke ambaye hajatambulishwa rasmi, inaweza kuhatarisha mahusiano yetu. Nilikuwa namsikiliza sana, maana marehemu mama alinifundisha kumtii na kumsikiliza mwanaume. Siku moja nikamuita ofisini yeye pamoja na kaka yangu tuzungumze biashara na maendeleo ya biashara. Kaka yangu akasema, kabla hatujazungumza kuhusu biashara, nina hoja yangu binafsi. Kaka akauliza, mnaoana lini? Shemeji, naomba unijibu. Mchumba wangu akajibu, nilipanga ili nizungumze nanyi wikendi hii. Kilichofanya nikae kimya, niliogopa ndani ya muda mfupi misiba ilitokea, mimi nitangaze ndoa, nikaona kama nakosea. Mimi niko tayari na wiki ijayo nitampeleka kumtambulisha nyumbani, lakini mimi yanipasa nijitambulishe kwanza kwa walezi wenu. Utaratibu ukafanyika, akaja kujitambulisha kwetu, akanipeleka na kwao. Tuliporudi tukaanza maandalizi ya kuvalishana pete. Nikaalika marafiki zangu, nikamwambia sherehe itakuwa all white. Mchumba wangu akanipa angalizo, akasema tusiposti kwanza mitandaoni, watu wana roho mbaya, wanaweza kutufanyia ubaya tusifikie lengo. Tutaposti siku ya harusi. Nikakubali, nikasema sawa. Tukaandaa party, nikavalishwa pete. Nikaomba niposti hata WhatsApp status watu wajue, akasema sawa, hakuna shida. Maandalizi ya harusi yalifanyika, ila mume wangu akanishauri tufunge kwanza ndoa ya kiserikali, nami nikamkubalia. Ndoa ikafungwa, ila napo mume wangu alisisitiza sana hakuna kuposti, madai yake yeye sio mtu wa social media. MC tuliyempata tukamwomba asiposti, na sherehe hatukutaka watu wengi, alitaka watu 100 tu. Ilinipa shida sana, maana na marafiki wengi. Tukamaliza harusi, maisha yakaendelea. Hatukuweza kwenda honeymoon kutokana na ufinyu wa ratiba, lakini siku ya pili tu ya ndoa yetu mume wangu akaomba asafiri kwenda kijijini kwao akamuone mama yake mgonjwa. Nilimruhusu maana mama hakuhudhuria kwenye sherehe.
Mara nyingi akienda kumsalimia mama, simu yake ilikuwa inasumbua sana kupatikana. Nilipokuwa namuuliza alikuwa anasema kule ni kijijini, network inasumbua sana. Nikamwambia mbona sie haikutusumbua sana siku ya utambulisho? Alijibu akasema kuna siku na siku, ila amini kwamba network inasumbua sana. Aliporudi alirudi na watoto wawili, mimi nikawapokea pamoja na watoto aliokuja nao. Kisha nikamuita chumbani nikamuuliza, hawa watoto ni wanani mume wangu? Mume wangu akajibu akaniambia ni watoto wa marehemu dada yake, yeye ndio kapewa jukumu la kuwalea. Nikamuuliza mbona hukuwahi kuniambia kipindi chote hicho? Akaniambia kutokana na ubize nilijikuta nasahau kukueleza, maana sikuwahi kuwaza kuwa nitakuja kuishi nao hizi siku za karibuni, kwani bado nilikuwa najitafuta. Akasema alikuwa anawasomesha kwa tabu sana, hivyo anaomba msaada tuwasomeshe. Lakini pia akatoa ombi tuanze taratibu za ujenzi, maana yeye hajisikii vizuri kuishi ukweni. Baada ya wazazi kufariki, mimi na kaka yangu hatukuwahi kuwaza kuondoka nyumbani, maana tuliona hakuna maana. Nikamjibu sawa, kwa sababu yeye ni mwanaume, atafute kiwanja au nyumba tununue. Nikamweleza kaka yangu kuwa nafanya maandalizi ya kuanza kutoka nyumbani. Kaka akasema yeye hana kipingamizi na hawezi ingilia maamuzi ya wanandoa, japo alitamani waendelee kuishi pamoja. Baada ya wiki mbili, mume wangu aliniambia amepata nyumba nzuri sana na kwa bei nzuri, na ukipiga na gharama za kujenga, hiyo ni bei nzuri sana. Tukaenda kuitazama ile nyumba, nikaipenda, nikamshirikisha na kaka yangu, naye akaipenda. Basi nikamwambia mume wangu tutafanya mpango wa kumlipa mwenye hiyo nyumba. Nikafanya transaction ya kulipa hiyo pesa kwa akaunti ya mume wangu. Nilikuwa na furaha sana kuwa na mimi na amia kwangu natoka kwa wazazi wangu. Tukafanya taratibu za hamisha vitu vyetu, kisha tukaanza maisha katika nyumba yetu rasmi. Nikamuuliza mume wangu hati ya nyumba taratibu zake tayari? Akasema ndiyo, akanionyesha hati ikiwa na jina lake. Nikampongeza mume wangu. Nikamwambia hongera sana. Mume wangu alionyesha kunipenda na kunijali sana. Hii nyumba tulinunua kwa gharama kubwa sana, yenye uwanja mkubwa wa kuweza kufanya sherehe, kufuga, yenye sehemu ya michezo ya watoto na pia kaunta ya vinywaji. Sasa hapo utapata picha kiasi gani cha pesa nililipa kaka Nsena. Huwa nikikumbuka bei ya hiyo nyumba napata ukichaa. Siku moja tukiwa nyumbani, mume wangu aliniambia kwa nini katika kupanua biashara tusianzishe biashara nyingine ya familia yetu, mimi na wewe, ambayo mimi nitaisimamia. Niliona ni wazo jema, nikaongea na kaka yangu naye akaona ni wazo jema. Mume wangu akasema kiasi cha pesa alichohitaji ili biashara yake iweze kwenda. Kaka Nsena alihitaji pesa nyingi sana, ila kwa sababu nilimwamini nilimpatia. Kipindi hicho bado tunaendelea kuishi na wale watoto wawili, na kipindi chote walikuwa wanamsalimia shikamoo baba, mimi wananisalimia shikamoo anti. Nikawa nawaambia kama huyu mnamuita baba na mimi niiteni mama. Taratibu wakazoea kuniita mama. Machungu yalianzia hapa. Baada ya miezi mitatu tangu tuhamie kwenye nyumba, nilipigiwa simu na mlinzi wa getini kwamba baba mwenye nyumba ana shida ya kuongea na wewe. Nilijua anamaanisha mume wangu, kumbe mmiliki wa hiyo nyumba. Nilipokea simu nikasema, baby, habari. Ilisikika sauti tofauti na ya mume wangu ikasema, samahani mama, hujambo? Nikajua ni mtu mzima, nikamwambia shikamoo. Akaitikia marahaba, akaniambia nampigia simu mumeo hapokei, kuna pesa anatakiwa kunipa. Makubaliano ilikuwa kodi alipe kwa mwaka, akanipa miezi mitatu, akidai ya kwamba alikuwa msibani, mama yake kafariki na yeye ndiye tegemezi. Kwa hiyo aliomba baada ya miezi mitatu aongeze pesa ya mwaka mzima. Niliishiwa nguvu, nimezoea kumshirikisha kaka yangu kila kitu, nikaona hili ni jambo la kifamilia. Nikawasha gari mbio mbio kurudi nyumbani, nikasema nisimpigie simu kwanza mume wangu. Wakati naelekea nyumbani, simu ya mume wangu ikaingia, akasema kuna kitu amesahau, anarudi nyumbani mara moja. Nikamwambia na mimi naelekea nyumbani, kuna kitu nimesahau pia. Akaniambia we niagize mimi nitakuletea. Nikamwambia hapana, najua mwenyewe kilipo. Kweli nikafika nyumbani kabla ya mume wangu, maana nilimwomba yule baba mwenye nyumba anisubiri. Nikakuta kweli ananisubiri.
Nikamkaribisha ndani, akanieleza kila kitu na mikataba iliyosainishana hadi mwanasheria alihusika. Wakati tunaongea mume wangu alifika, nikamkaribisha ndani, nikamwambia aseme ukweli wote mbele ya yule baba. Mume wangu alishindwa kuongea chochote, akabaki anatumbua tu macho. Yule baba mwenye nyumba akawa amegoma kuondoka, anachotaka ni pesa yake na kodi kwa mwezi ni milioni 1. Ikabidi nimuombe mzee nimlipe kwanza kodi ya miezi 9 iliyobaki, na akakubali, akaondoka. Nikabaki mimi na gaidi langu. Nikamuuliza anieleze imekuwaje, na wakati huo sielewi natetemeka. Nikamuuliza imekuwaje? Mume wangu akanisogelea kama kunikumbatia. Nikakataa, nikamwambia nieleze kwanza, mama amefariki lini? Mbona mimi sina taarifa? Akajibu kusema ukweli, nilitamani niwe na biashara yangu. Hizo pesa zote za kununulia nyumba nimewekeza katika biashara yangu mpya niliyoanzisha, na zile pesa nyingine nilizokupa. Akajibu nilijumuisha kwa pamoja. Machozi yalianza kunitoka. Nikamwambia mbona hiyo ni pesa nyingi sana kuanzisha biashara. Huo ni mtaji wa mtu ambaye tayari biashara yake ni kubwa na ya muda mrefu sana. Imekuwaje ikawa hivi? Au unajenga kijiji chako?
Na hadi kufikia hapo tunafikia tamati ya sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii ambayo ni ya kisa cha kweli ambacho kimemkumba mmoja wa wadau wa MC Nsena ambaye amemwandikia katika DM yake akimwelezea juu ya sakata hili ambalo limemkuta katika maisha yake. Tukutane katika sehemu ya pili na ya mwisho ya sakata hili. Mimi ni msimulizi wako Rinyo wa Rinyo Simulizi TV.